Tetesi za usajili bado zipo kwa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Wananchi mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, ambapo pia ni taarifa inayoendelea kuonekana akiwa na ukaribu mzuri, lakini pia na connection na mawasiliano mazuri, huku ikiweza kuzungumzwa kwamba ana uwezo wa kurejea ndani ya kikosi cha Wananchi, huku klabu ya Pyramid ikiwa pia imeweza kujipanga kumtoa Fiston Kalala Mayele kwa mkopo, kwa sababu mpaka sasa hivi ameonekana pia kuna baadhi ya mechi Fiston Kalala Mayele haanzi moja kwa moja, bali amekuwa akiingia sabu. Kwa hiyo sasa katika makubaliano na hata pia ya malengo aliyokuwa nao Fiston Kalala Mayele ilikuwa sio yeye kuanzia sabu, bali kuhakikisha katika kila mechi amekuwa akianza na kufanya katika yale ambayo amekuwa akiyafanya kwa bora zaidi. Ila mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kuna nafasi kubwa ya Pyramid kuweza kumtoa Fiston Mayele kwa mkopo, na huku klabu ya Wananchi ikiwa imeweza kuliangalia hilo na kuliona ni la maana zaidi endapo kama Fiston Mayele atataka na ataamua kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Wananchi, na yote baada ya kuona ukaribu zaidi ambao upo kwa rais wa klabu ya Yanga pamoja na Fiston Kalala Mayele, ambapo kila mtu sasa hivi anaona ni wakati sahihi na ni muda mwafaka wa Fiston Mayele kurejea ndani ya kikosi cha Wananchi, licha kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kabisa kwamba ndio yale yale ambayo yaliyotokea kwenye klabu ya Simba kwa Luis Jose Miquissone kutoka kwenye klabu ya Al Ahly, lakini pia na kurejea tena kwenye kikosi cha Simba. Hivyo nafikiri sidhani kama huenda ikawa ni pendekezo zaidi kutoka Fiston Mayele kwenye klabu ya Pyramid na kurejea tena kwenye klabu ya Wananchi. Cha msingi tukutane kwenye comment.